Jioni ya leo tutajifunza ujumbe unaosema kuwaangamiza wasimamizi waliowekwa kukutesa. Kuwaangamiza wasimamizi waliowekwa kukutesa. Rudia tena, kuwaangamiza wasimamizi waliowekwa kukutesa. Wakati Mungu ananipa ujumbe huu usiku wa kuamkia leo, wakati nimemaliza maombi, wakati niko naomba nikasikia hivyo saa 9 usiku, Mungu alinifundisha vitu kuhusiana na ujumbe huu, akawa ameniambia nisimame nao na tutakwenda nao mpaka Jumapili. Kwa hiyo leo nataka niweke msingi wa kile ambacho tunakwenda kujifunza. Tulikuwa na ujumbe mwingine, lakini nikasikia kusimama na huu ujumbe ili tuende nao na tuone nini ambacho kitatokea kwenye kile ambacho Mungu amekusudia. Wakati leo Mungu ananifundisha kuhusiana na huu ujumbe, niliona nguvu ya ajabu sana kwangu mimi ikinijia. Zilisha ni ujumbe ambao Mungu ameuachilia kwetu, lakini pia utaleta matokeo makubwa sana. Haleluya. Tutasoma kitabu cha Kutoka kuanzia andiko hilo na tutaendelea na maandiko mengine kadha wa kadha, sababu Mungu ametupa ujumbe huu tuende nao kwa hizi siku mpaka Jumapili tutakapokuwa tunauhitimisha. Maandiko yanasema ile Kutoka sura ya kwanza mstari wa 11, Biblia inasema basi wakawekwa wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuweka akiba, Pithom na Ramesesi. Baba, asante kwa wakati huu ulio mwema, uwe pamoja na sisi, wezeshe nami ni chombo tu, kila ambacho umekusudia Bwana kikafanyike kikawe Bwana. Fungua fahamu zetu tukaelewe kile ambacho umekusudia, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Kuangamiza wasimamizi waliowekwa kukutesa kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukweli ulio wazi, ikiwa mtu akiwa kwenye kifungo ama amehukumiwa juu ya jambo fulani akapewa adhabu, ili adhabu hiyo aitumikie ipasavyo, waga aachi peke yake, aachi kuwa uhuru, ila huwa anawekewa wasimamizi watakaomsimamia kuhakikisha kazi hiyo ama adhabu hiyo anaifanya ipasavyo kama ilivyokusudiwa. Kwa hiyo unawekewa wasimamizi watakao kusimamia kwenye hiyo adhabu, kuhakikisha kwamba adhabu ile unaifanya kama ilivyokuwa imepangiliwa ama aliyetoa adhabu hiyo alivyokusudia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikakumbuka kisa kimoja wakati niko sekondari, mwalimu aliingia akakuta darasa zima kiujumla inapiga kelele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu mwalimu mwenyewe alikuwa na umbo dogo dogo na alikuwa ni binti. Walipoingia watu waliendelea kunong'ona chini kwa chini. Wengine wanafunzi walikuwa wakiona umbo la mwalimu wanaona tu mwalimu anaendana nao, lakini pia wengine kama darasa walikuwa wanaona ni mwalimu ambaye Yaani mtu anaweza akasimama hata akamhitaji, kwa maana ya kwamba kijana wa kiume ambaye ni mwanafunzi naona ni umbo la kwake kulingana na darasa jinsi ambavyo tulivyokuwa. Sababu wengine kwenye darasa lile, kumbuka ilikuwa ni form 1, walikuwa ni wakubwa, na kweli ukimwangalia mwalimu aliyeingia darasani na watu waliomo mule unaweza ukaona kabisa kama wanaendana. Kwa kuna wanafunzi waliona kwamba huyu ni mkubwa mwenzetu, na kama mkubwa mwenzetu nje ya darasa ninaweza nikaa na mazungumzo naye ya nje ya darasa. Kwa hata mwalimu alipoingia anauliza, watu waliendelea kunong'ona, lakini wakati anatoka nje kuna mwanafunzi mmoja alimuita, yaani ile akamwita, elewa vizuri, akamwita, ni mwalimu ila mwanafunzi anamwita, na ikasika sauti mwalimu ni kwamba kwa Kiswahili cha leo sasa cha kipindi kile kwamba mwalimu, nimekuelewa. Kwa hiyo mwalimu alikasirika kimsingi. Kumbuka yeye ni mwalimu na sisi ni wanafunzi, alafu mwanafunzi anafanya tendo lile. Mwalimu nakumbuka alisema kauli hii, hata kama kuna kitu unachotaka kutoka kwako, basi lazima uwe na heshima, utafute muda wako unione, ila sio kufanya jambo hili kwa darasa. Kwa sababu alikuwa mdogo mdogo, na mle ndani ya darasa kuna mapande ya mtu, alishindwa kutoa adhabu yoyote, akaenda staff akasema kule, wakaja walimu wenzake, na kilichofuata nakumbuka hatukuulizwa ni nani aliyesema, ile ilitolewa adhabu kwa darasa zima. Tukatolewa nje, na tulipotolewa nje tukapewa vipande tofali, kaambiwa nenda, kulikuwa kuna tofali za kuchoma. Tukapewa kila mmoja tofali mbili mbili, maana yake mkono huu mmoja na mkono huu mmoja. Darasa zima, haijalishi wewe ni binti wewe ni mwanaume, shika tofali. Tukapelekwa kwenye uwanja, tukaambiwa panga mistari. Mbona tulipanga kwa sababu tulikuwa wengi, kwa mistari kama minne hivi. Na tukaambiwa kwa mkono mmoja mmoja, nyanyua tofali lako kama lilivyo, nyanyua mikono juu na piga magoti. Ile adhabu kwa kweli ilikuwa ni adhabu ambayo sikuwahi kukutana nayo kwenye maisha yangu. Na sheria ile adhabu, ukishusha mkono unakutana na bakora za kutosha, kwa sababu walimu wako wametoka wote staff, wamekuja kuhakikisha wanamtetea mwalimu mwenzao ambaye kazalishwa na darasa la form 1. Na form 1 yenyewe ndio ya mwanzo mwanzo, ni mwezi wa kwanza kwanza, hata mwezi wa pili hatujaingia. Kwa hiyo siku safi yote ilitoka ina fimbo za hatari, ukishusha tu unakula viboko vya mgongoni. Machozi nakumbuka yalitoka, mikono inatetemeka, umepiga magoti, lakini unaambiwa tofali lazima liwe nini? Liwe juu, mikono yote miwili. Ilikuwa ni adhabu nzito sana, sijawahi kukutana nayo, na wengi wetu kiukweli hatujawahi kukutana nayo, lakini hatujafanya, aliyetenda ni mwingine, lakini adhabu inakuwa kwa wote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ilikuwa saa 2, ikawa saa 3, ikawa saa 4, mpaka wanafunzi wengine wametoka mapumziko, sisi tuko tunahenya. Vipindi vilisimama siku hiyo. Nakumbuka tulipotoka kwenye hiyo masaa, nikafikiri ndio tumemaliza. Tukaambiwa tuanze kuruka kichurachura umbali mrefu, huku wasimamizi wapo. Ukisimama una kiboko mgongoni, ukisimama una kiboko mgongoni, unaenda mpaka umbali ule ambao wao wamelizika. Tulizunguka uwanja, wengine walidondoka, wengine walishindwa. Kama ni kunipiga sasa ni uweni tu, manake siwezi. Kwa Adhabu ilikuwa ni kali sana, ilituchukua mpaka saa 5, kutoka saa 2 mpaka saa 5 ndo tukaachia. Lakini kila mmoja alikuwa na wakati mgumu. Nakumbuka tulipotoka hiyo siku shuleni, mimi mwenyewe niliugua, sikuweza kuendelea na shule. Na nakumbuka katika kuugua kwangu mpaka napelekwa hospitali, kwenye maisha yangu sitosahau, ndio sindano nyingi ambazo niliwahi kuchomwa kwa wakati mmoja. Nilichomwa sindano 24 na nilipo muoga wa sindano ilikuwa patatosha. Kwa hiyo ilikuwa huwezi kukaa, yani ilikuwa ukikaa, yani huwezi kukaa hivi kawaida, lazima ushike ukuta uende taratibu kulingana na ile zoezi ambalo umepewa. Mikono yenyewe humu, yani ni shida, mwili mzima ulikuwa ovyo sana kulingana na ile adhabu tuliopewa na wasimamizi. Ukweli cha moto tulikiona. Mimi nakumbuka wiki mbili sikuenda shuleni, maanake nilikuwa mgonjwa na ugonjwa ulitokana na ile zoezi. Bwana apewe sifa sana. Kukaa ilikuwa ni issue, kukaa ilikuwa ni issue, mikono hii kunyanyua ilikuwa ni issue, kufanya vitendo kulingana na ile adhabu. Kwa nini tulisimamia? Sasa wakati Roho Mungu ananifundisha hii, natambua kwamba yako mateso yanayoachiliwa kwenye maisha ya mtu, na haya mateso yanapoachiliwa, nyuma yake kuna kuwepo na wasimamizi wanaosimamia ile hukumu iliyotolewa kwa ajili ya mtu, inakuwepo kabisa, imetolewa. Ndipo nikakumbuka kisa kimoja cha binti mmoja aliyetokea Arusha, kama ameenda kwa dada yake mmoja Dar es Salaam. Huyu dada alikuwa anafanya kazi ya umamantilie, kwa hiyo akaungana na mdogo wake kwenye ile biashara. Nataka nianze kuweka msingi unielewe wewe ambao ulikuja leo, uanze kuelewa kwamba kumbe huwa wako wasimamizi wa mateso wa kifungo cha mtu alichofungwa nacho, na hawa wasimamizi wanaweza wakaenda kizazi kimoja mpaka kizazi kingine, huwa hawachoki kufuatilia mtu kuhakikisha ile hukumu iliyotolewa yule mtu husika anaitumikia. Huyu dada akafika Dar es Salaam, wakaungana na dada yake, kaanza kufanya kazi pale wakishirikiana na dada yake ambaye alikuwa amejiajiri kufanya baa. Binti huyu akasema kwamba wakawa wanatokea wanaume waliokuwa wakimuhitaji, mwingine anamwambia mimi nataka nikuoe kabisa, lakini dada yake akawa anamwambia angalia basi, angalau basi hata kama ni mtu anakuhitaji, angalau basi awe na hela. Sasa sisi wenyewe mdogo wangu tunatokea kwenye familia yenye shida, alafu olewe na mtu ambaye pia na mwenyewe hana hela. Angalia hela kwanza, akiwa na hela basi hapo ndo ueleweke. Maanake kama hana hela achana naye huyo. Bwana apewe sifa sana. Kweli Mungu sio Asumani wala Abdala, ila yeye ni Mungu tu. Akatokea mwanaume mmoja akawa anakuja anakula kwenye ule mgahawa, anapaki gari yake pale, anakula chakula. Ni mtu wa makamo, mtu mzima, yaani mtu mzima, ni baba yake kabisa. Mwisho wa siku akila anaacha chenji, chenji anapewa, anamwambia atumia. Kumbe yule mtu mzima alikuwa na malengo yake. Taratibu akila anaacha, manake mama ntilie chakula kimeenda sana, labda 3,000. Leo sasa ametumia 3,000, 4,000, 6,000 anaiacha. Huyo ni mteja ambaye hata ukiwa unaomba binti unaweza ukawa unaomba kila siku aje, sababu ni mteja mwenye faida. Kwanza anakula, lakini pia change anakwambia tumia. Hebu fikiria kama wewe ndio uko hapa na vile mtu kama umeajiriwa sehemu hizo kwa eneo hili, kwa uzoefu nilionao, mtu akiajiriwa, yani mtu anajenga afu amwajiri mtu kama msaidizi wake, atakwambia bwana, hapa mimi utakunywa chai na utakula cha mchana na hata kama na cha jioni, lakini mshahara wako kwa siku utachukua shilingi 1,000.
Fikiria unalipwa shilingi 1000 kwa siku, umeshakula, alafu anatokea mtu anakula chakula anakuambia keep change, tumia tu 6,000 nzima ama 5,000 nzima ama 4,000. Ukiongeza na ile ya bosi una shilingi 5,000 ama una shilingi 6,000 ama una shilingi 7,000. So utasema hili chaka ndio lenyewe. Utasema mwaka huu lazima ninunue kiwanja. Kumbe unapimiwa. Yule mzee mwisho wa siku akavunja ukimya, akamwambia binti, mimi nataka nikuoe, sio tu kukuchezea, nataka nikuoe kabisa. Akimwangalia ni mtu mzima, lakini mtu mzima ambaye ana hela zake, ana usafiri wake, anakula eneo lile. Ajaribu kumwambia dadake, dadake akamwambia sikiliza, eleweka binti, huyo ana noti. Sasa ukimwacha hapa mjini, chukua huyo mtu. Wakaingia kwenye mahusiano, picha likanoga. Mzee wa watu kweli alizamilia, akaamua binti kumchukua, wakafunga ile ndoa inaitwa ya fasta fasta, inaeleweka. Ziko ndoa za fasta fasta kwenye dini fulani fulani, wakafunga ya namna hiyo. Ile unaweka mkeka hapo, biashara inaisha. Hata kama mjapika maandazi ama chochote, unaweza ukaenda kwenye genge ukachukua chapati, wale mashahidi wale ndoa wakala, yani kamaliza. Yani ukiwa na shilingi 2,000 mfukoni, watu wanaweza wakanywa chai pale ukamaliza mchele. Ama shilingi 5,000 ukachukua kabisa na chupa ya chai ukaleta pale, toka kwa mantilie, biashara ikaisha, ndoa ikafungwa. Ilipofungwa kweli, yule mwanaume alikuwa na fedha na alikuwa na maisha yake makubwa na alikuwa na watoto tu wakubwa, lakini yule binti akawa ameolewa na mtu mzima ambaye ni baba yake kabisa. Akamfungulia duka mojawapo alikuwa anauza vitu vya urembo, saluni. Kwa hiyo maisha kiujumla yakawa yamebadilika. Lakini yule baba akamwambia hivi, sikiliza nikwambie, masharti yangu ninayokupa, usije ukanisaliti, mara nyingine ukatembea na mwanaume tofauti na mimi, kitakachokukuta utaona wewe. Yule binti akachukulia ni masiara, kwa sababu yule ni mtu mzima na yeye tayari amekuwa sehemu ya mtu ambaye ana fedha, kwa sababu aliyemuoa ni mtu mwenye fedha. Akatamani awe na kijana mwenye rika la kwake, manake aliyemuoa ni mtu mzima. Wakati mwingine anajisikia kutoka, lakini huyu ni mtu mzima, anaona aibu. Kwa hiyo akatamani kupata mtu ambaye ni wa age la kwake, makamu ya kwake, kijana mwenzake, kwa sababu ana fedha na vijana tuko ama vijana wako wanaotafuta kulelewa. Basi akapatikana aliyetaka kulelewa, akaingia kwenye hayo mahusiano. Lakini kumbuka, alikuwa na maagizo kwamba chonde chonde, usije ukavunja agano niliweka na wewe. Ukifanya hivyo, kitakachokutokea utajua mwenyewe. Wakaingia kweli kwenye mahusiano, chati, wanaelewana. Mwisho wa siku, kama ilivyo, wakafanya yale mambo ambayo wanandoa wanastahili kuyafanya. Alipotoka hiyo siku, nakwambia kitu cha kweli, alimkuta mume wake amesharudi nyumbani, ili anakaa, akamwambia kabisa, najua ulikotoka na najua ulichokifanya. Akamwambia, yani najua ulikotoka na najua ulichokifanya, kwa sababu kunisikiliza, ninakupa onyo la mwisho, na naomba umwambie huyo kijana aachane na wewe. Ili ni onyo la mwisho. Yule binti alihisi kama masiara, Sababu aliambiwa kitakachokupata, lakini amefanya na hakuna chochote kilichotokea. Kwa hiyo wakaendelea kukutana, wakapanga tena siku nyingine, wakakutana kwenye hoteli fulani fulani, wakala maisha kama vijana wanavyosema, ninakula maisha, ninalia kivulini sasa hivi, mambo yangu yako super. Walipomaliza basi, kama kawaida yao, wakafanya tena yale mambo ambayo hawastahili kuyafanya. Baada ya tukio lile lilipofanyika, yule binti akaondoka, ambaye ni mke wa mtu, akaondoka kurudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, baadaye siku hiyo hiyo akapigiwa simu, fulani bin fulani, yule mtu wako hayuko tena duniani, yani amefariki. Kumbuka alikuwa naye siku hiyo hiyo, na baada ya kuachana naye muda mchache akapigiwa simu kwamba yule mtu hayuko duniani tena. Hakuamini, lakini alienda akashuhudia kweli yule mtu hayuko duniani. Yule mwanaume hakuongea chochote. Hichi kitu anakisimulia, anaomba msaada sasa wa kutoka kwenye hilo tatizo. Yule mwanaume hakuongea chochote. Aliporudi nyumbani, alimtazama tu kana kwamba hakuna kitu kilichotokea. Yakafanyika maziko, maisha mengine yakaendelea, kwa sababu aliolewa na mtu ambaye sio wa rika lake. Kwa hiyo alitamani sana kuwa na mahusiano mengine ya mtu ambaye ni wa rika lake. Kwa hiyo binadamu tumeumbiwa kusahau. Yakapita, akapata Serengeti Boys mwingine wa design ya kwao, wakaingia tena kwenye lava, maisha yakaendelea. Lakini lilipofanyika lile jambo tu, alipoachana na huyo mtu, nyuma yake ilikuja taarifa ya kifo siku ile ile ya tukio. Inakuja taarifa ya kifo cha mtu ambaye alikuwa naye. Akaanza kujiuliza, hapa kuna tatizo. Na yule mwanaume hazungumzi chochote, hazungumzi chochote. Nasema akaendelea hivyo mpaka mtu wa tatu. Mwisho wa siku yule mwanaume akamwambia, sikiliza, unafikiri utaendelea kuwaua hawa vijana mpaka lini? Na kati nilikwambia toka mwanzo, chonde chonde, usifanye moja mbili tatu. Ndipo anashituka kwamba hivi kumbe kinachotokea ni kwa sababu ya lile tamko lililotamkwa. Kumbe baada ya kuoana na yule mwanaume, yule mwanaume alifanya zindiko kwa yule mwanamke kwamba hakuna mwanaume yote ambaye anaweza akawa naye na akawa salama ndani ya masaa 24. Maana yake yote atakayekuwa naye ni lazima afe, lazima afe. Lakini unaambiwa mzee ana fedha ya hatari, na fedha yake ni ya mambo ya ajabu ajabu. Sasa kwa sababu binadamu wanasema hata uwe mchawi kiasi gani, unawanga kwenye nyumba za watu, unawatoa usiku, unawadibisha kwenye mashamba yako, wewe wanga tu, unaruka na nyungo, unatembea na mafisi, lakini kufa hata wewe utakufa. Ipo tu, kuna wakati. Na huyu bwana ikafika za kwake, akaugua akafa kama binadamu wengine wanavyokufa, pamoja na utaalamu wake akafa. Sasa alipokufa, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye mafanikio makubwa na ana watoto, kwenye msiba wake, baada ya msiba, yule binti hakuambilia chochote, alifukuzwa.
Yaani alichoambulia ni vile vimilani alivyofunguliwa, ambapo familia hii havikuwa vinajua. Aliondolewa bila kupata chochote, sababu yule mzee alikuwa na watoto wake wakubwa sana, kwamba ni mtu ambaye amekuja amemkuta baba yetu ana kila kitu hapa. Kwa hiyo mama, toka kama ulivyo, aliyekuwa na kuweka hapa hayupo duniani tena. Binti akaondoka, kwa hiyo akaanza maisha yake mapya. Lakini maisha kwa kuyaangalia siku ya leo tunasema, ama kwa siku hizi tunasema angalau alikuwa na sehemu pa kuanzia. Hebu mwambie jirani yako, alikuwa na pa kuanzia. Sasa na wewe usitafute pa kuanzia. Kuna sehemu nyingine utaangukia pua. Akapata sehemu ya kuanzia na vimilani milani vile alivyowekewa. Pengine alisema wala huyu mzee alinishikilia, sasa na mimi nitaanza maisha yangu mapya, nitapata mtu wa saizi yangu, kijana mwenzangu, nitatembea naye, nitatoka, tutaenda sehemu za starehe, tutaenda ufukweni. Unajua bwana, ni raha kuwa na mtu ambaye mnaendana. Sasa wewe ni kijana, unakuwa na mtu ambaye ni mama yako, bibi yako, hata kwambia nisindikize kwenda sokoni, unaweza ukamtanguliza, unakaa kinyuma nyuma. Akikuuliza vipi, mbona kaa nyuma nyuma? Ah, naimarisha ulinzi. Mama tena, kumbe unaogopa sababu ni mtu mzima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa maisha yakaanza ya huyu binti, maisha mengine yakaanza. Kumbuka, mtu ambaye hana hofu ya Mungu na alikuwa kwenye kifungo fulani, sasa anapotoka kwenye kifungo maana anakuwa yuko huru. Kwa hiyo ni rahisi sana kuingia kwenye mahusiano yote. Akaingia kwenye mahusiano, wakaanza wakaenda. Lakini baada ya tukio lile tu kutendeka, siku hiyo hiyo ndani ya masaa 24 taarifa yule mtu hayupo. Alafu kunakuwa kuna staili ya kuondoka hawa watu. Wengine wanagongwa kwa magari, wengine wanakufa vifo vya ghafla. Sasa binti huyu inamtesa sana. Nilikuwa na mtu fulani na yeye aliniambia, nikajua chanzo cha mimi naposhiriki tendo hili watu wengine wanafariki ni huyu mzee. Sasa mbona amefariki alafu bado matukio yale yale yanaendelea kuniandama? Akasema ngoja tena nijaribu. Akajaribu. Mimi nakwambia ukweli, binti huyu mpaka anafikia mahali anahitaji msaada kwa wachungaji, aombewe atoke kwenye hii hali. Anasema watu waliokufa ni wengi sana, wengi sana, kwa sababu unajua kuna kuombewa hujasimama, kuna kwenda kwa mganga na kuhakikishia binti yangu leo ukienda mambo yatakuwa sawa sawa. Sasa si umeambiwa itakuwa sawa sawa, inabidi utafute mtu atakayekuwa chako.